Kutanisha watu hapa kwa sababu mimi ni msanii mpya, pengine watu walikuwa wananiona tu kwenye mashindano au labda kwenye baadhi ya nyimbo za wasanii nilizoshirikishwa, lakini hawajawahi kunisikia mimi kama mimi. Kwa hiyo hii ndio mara ya kwanza na nimekuja kuwaletea kazi yangu mpya. Kwa hiyo samahani, nimekuja kuwakutanisha watu wasikie kile ambacho nimejiandaa kuwapa na kuona video. Yeah.
Sawa. Umesema umesikika kwenye nyimbo za wasanii kadhaa. Wasanii gani ambao umesikika kwenye collab zao?
Nimefanya shisha ya Marioo chorus pamoja na video ile Kingas, I need you, I love you.
Acha yule Cherry kumbe
Yeah.
Huo ni uongo.
noma.
Yeah.
Hivi ile huo ni uongo alikuwa anasema nani ile?
Marioo.
Yeye mwenyewe.
Yeah.
Huo ni uongo. Kwa hiyo mtu akisema huo ni uongo unasema
Yeah, ni Marioo. Kingas, I need you, I love you.
Acha.
huo ni uongo, au si?
Yeah.
Tuambie nyimbo nyingine pia.
Nyingine nimefanya tu chorus kwenye nyimbo za watu wengine lakini bado hazijatoka. Yeah.
Sawa, tuambie sasa hii nyimbo inaitwaje au kwa sababu naamini kule tukishaua kule ndo tumeua.
Yeah, huu wimbo unaitwa Siko Sawa.
Sasa.
Yeah. Ni wimbo wangu mpya ambao pia leo tutazindua video. Yeah.
Cherry hayuko sawa tangia ametoka Bongo Star Search.
Huu wimbo sijaandika kwa ajili yangu peke yangu kusema ukweli. Nimeandika kwa ajili ya watu wengi. Kabla sijaandikiwa huu wimbo, wakati nimeenda studio, nilikuwa Traizer nishamwombaga niandikie wimbo. Kwa hiyo siku nilivyoenda, akaniambia Cherry nikuandikie wimbo wa shangwe au nikamwambia niandikie wimbo wenye maumivu makali sana. Sio kwamba mimi ndo nilikuwa na maumivu, ila watu wengi ambao walikuwa wananizunguka walikuwa na maumivu makali. Kwa hiyo nikaamini kupitia watu, kuna watu wengine huko ambao mimi siwafahamu, watakuwa labda wana mental health problem, yani afya ya akili, unajua wanateswa labda na mahusiano, marafiki, maisha. Kwa hiyo nikaamini kama hawa wanaonizunguka wengi hawako sawa, basi hata huko kwenye jamii wapo wengi ambao mimi siwaoni kama hawako sawa. Kwa hiyo ndo nikamwambia niandikie hivyo ili niguse watu wengi ambao siwajui kulingana na wale walionizunguka nilivyokuwa naona hawako sawa. Yeah.
Kwa nini ulikata tamaa ya kurudi tena Bongo Star Search?
Sikukata tamaa. Mimi mara ya kwanza nilifika top 20, mara ya pili All Stars nikafika top 6. Kwa hiyo pale nilipofika top 6 palinipa platform. Kwa hiyo nilivyokuwa mwanzo, kwa hiyo sidhani kama nilikuwa na sababu ya kurudi. Nilipata platform nilipofika pale pale top 6. Yeah.
Master J, Salama, Madam Rita, kwako nani ambaye alikuwa anakufavor sana, yani mpaka sasa hivi ukiambiwa ukasema huyu bwana mimi ndo mtu wangu?
Kusema kweli mimi wote walikuwa wananipenda. Wote walikuwa wananipenda kwa sababu zao. Kama madamu alikuwa ananipenda sana, Master J alikuwa ananikubali sana, pia Salama. Walikuwa wananifundisha, especially Salama alikuwa ananifundisha sana. Kwa mfano kama nikiwa nakosea labda kwenye round ambao labda ananiona naelekea kwenda danger zone, alikuwa ananifundisha, ananiambia next time usifanye hivyo. Yeah. So wote tu walikuwa wananipenda kusema kweli. Yeah.
Sawa, umesema umefanya chorus nyingi, ukataja hiyo ya Marioo Shisha.
Shisha.
Sasa watu wanasubiri hiyo siko sawa, labda kuna zawadi nyingine umeandalia kwa sababu ndo mwezi wa Valentine hiyo unaelekea Cherry.
Kusema kweli nina container la nyimbo. Yeah, nyimbo ziko nyingi sana nzuri. Kwa hiyo mimi ningeomba tu Watanzania wanipokee na hii Siko Sawa, wategemee kuwa nyimbo ziko nyingi ambazo zipo kwa ajili ya watu tofauti tofauti, sio kwa ajili ya watu ambao tu hawako sawa. Kuna nyingine za kuburudisha, nyingine za kumotivate. Yeah.
Swala la